Baba eseme mikendegele nhonta molekaga mhola lukaya mhola balelya busika cheke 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 cheke. Rais alitoa ahadi kwenye maeneo yetu, mbunge alitoa ahadi kwenye maeneo yake, na diwani alitoa ahadi kwenye maeneo yake. Muunge mkono diwani wetu Marando. Mmeona hata shule ambayo inayosema kwamba mmeanzisha shule, bila diwani wenu kuibua huu mradi ungepatikana wapi? Bila mbunge wenu kuibua huu mradi mngepata wapi? Naomba tuwaunge mkono madiwani walioko madarakani, tuwatetee. Ora mureba kunduka kunduka geke bakoto charoro kwetampate ubebe norore mukaya mure hampate ye yoro yetegeke bakotoja akotahu toleka kigete yeneyo tobaleka kibete geteyo baleyeta oligwa bashege oleigwa moto gwa gete omo mgeteraga. Baba zangu, mama zangu, baba zangu, mama zangu, tunaye mbunge wetu anayetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nani kama Mansuri? Nani kama Mansuri? Wangapi tunamuunga mkono Mansuri? Wangapi tunampenda Mansuri? Kwa kweli hata sisi ambao tuko kwenye wilaya zingine mnampenda ati? Mnampenda? Mnamhakikisha? Hebu simama baba. Rafiki yangu. Ubewokosha pekeke mwone. Nenda ukakae babangu, tunajua kazi zako, ndio maana tunakuja kukupigia kampeni. Na kweli tutapiga kampeni kwa Mansuri, hata watu watusemeje, tunakuja kupiga kampeni, maana tunajua kazi anazozifanya. Kazi anazozifanya, anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hata kama hajapata mgao kutoka serikalini, anatumia pesa zake. Tunaona magreda yanavyofanya kazi kule kwa hela yake mwenyewe. Moshi shabanka. Moshi shabanka. Anko. Maji amepiga kelele, maji yanayotoka Iherere sasa hivi ameshafika Ngudu. Gare gare hali mzi. Akopiga ni geto Mansuri. Msifikiri wale wanaopiga kelele sana kule bungeni kwamba ndio wanafanya kazi. Hakuna.
Mwenyekiti, nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wananchi wa Hungumalwa, hususan akina mama. Mama oye! Tulianzisha mchango wa kujenga sekondari kwenye kata ya Hungumalwa, hususan kwenye kijiji cha Hungumalwa. Tulipanga kila kaya itachangia 20,000. Wananchi wamenipa ushirikiano mzuri sana mpaka tumehakikisha kwamba tumeshasimamisha boma ya sekondari yetu, na sasa hivi tunaelekea kuezekea sekondari yetu. Ndani ya mwezi mmoja sekondari tutakuwa tumekamilisha. Hongereni sana kwa juhudi hiyo. Bila nguvu yenu sekondari tusingeweza kujenga Hungumalwa mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, Hungumalwa ni mji ambao unakuwa kwa kasi kubwa sana. Ni mji ambao ni mkubwa baada ya Ngudu, kwa sababu Ngudu tunasema ni kubwa kwa sababu ni makao makuu ya wilaya, lakini ukiangalia kwa uchumi sasa hivi Hungumalwa inapita kidogo zaidi, kwa sababu maendeleo yamekuwa makubwa sana Hungumalwa. Na Hungumalwa pia watu wanaendeleza sana, wanajenga mahoteli, vitega uchumi vingi sana vinawekwa hapa Hungumalwa. Kwa hiyo Hungumalwa ni wilaya, ni mji ambao unakuwa kwa kasi kubwa sana. Tatizo kubwa tuliokuwa tunayo sisi wananchi wa Hungumalwa ni kwamba tuna shule za msingi nyingi, sekondari chache. Watoto wetu walikuwa wanatoka kutoka hapa Hungumalwa kwenda mpaka shule ya kata nyingine takriban kilomita 7 wanatembea.
Lakini niseme tu kama mkuu wa wilaya na kazi kubwa tatu. Moja, Ni kuhakikisha usalama wa raia na mali zao, kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya hii. Ni waombe wakina mama, tunaona yanayotokea kwenye mikoa ya wenzetu, tusingependa yatokee katika wilaya zetu. Hebu tujitahidi, kila mmoja awe macho. Umeona kuna kitu chochote kinachoashiria, toa taarifa. Kwa mpaka sasa hivi wilaya yetu ni salama, hakuna viashiria vyovyote vya uvunjifu wa nini, wa amani, lakini tahadhari ni bora kuliko kinga. Kwa hiyo tusaidiane sana ili tuweze. Leo tulikuwa na IGP, tumekubaliana kwamba kwenye kila mikutano yetu tunayoenda tuwaambie wakina mama, embu kila mmoja, wananchi wawe macho, kwa sababu ulinzi wa nchi yetu, ulinzi wa mkoa wetu, ulinzi wa wilaya yetu uko mikononi mwetu. Tukisema tuwaachie polisi peke yake hawawezi, wako wachache, sisi tuko wengi. Kwa hiyo tunatakiwa tusaidiane nao ili tuweze kujiletea amani.
Kwa jina naitwa Alfred Severini, ni katibu wa itikadi na uenezi wa kata ya Hungumalwa CCM. Pongezi Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kwimba, tunamwomba asife moyo. Changamoto zilizopo kwenye jimbo la Kwimba, mambo yote yale asife moyo, tunamuomba aendelee hapo alipoishia, aendelee na zaidi, maana yeye ndio tunamtegemea, ndio mtekelezaji wa ilani kwenye jimbo lake hili la Kwimba. Mheshimiwa mbunge ni jembe, yaani sasa huyo ni mchapakazi. Mheshimiwa mbunge mambo anayofanya kwenye jimbo hili la Kwimba hayaelezeki, hayana kifani. Hivyo basi kama katibu wa itikadi na uenezi, kwanza binafsi mimi nampa hongera zake za dhati. Kwanza, kitu cha kwanza kumshukuru mbunge, ameweza kuchorezea mabarabara yote kwenye jimbo la Kwimba kwanza kwa gharama zake bila matatizo, amechorezea mabarabara yote. Mbunge wa jimbo la Kwimba mchapakazi. Kwenye kata ya Hungumalwa tunachomshukuru mbunge wa jimbo la Kwimba, toka kata hii kijiji cha Hungumalwa kuja kuwa na shule ya sekondari. Mbunge kwa asilimia 90 amefadhili, amefanikisha shule ya sekondari ya Hungumalwa ambayo sasa imefika kipande cha renta. Sasa hivi wamemalizia, wanafikia kwenye hatua ya kuwezeka. Mbunge jimbo la Kwimba alifanya kazi ya ziada kwenye jimbo hili la Kwimba. Hivyo basi mbunge wa jimbo la Kwimba kazi alizofanya kwenye kata hii, kwenye kata jirani na kwenye kata zote 15 zinazounda jimbo la Kwimba.
Maraha wa Magufuli maraha wa Mansuri maraha wa Malando maraha Noro sumolo nonile mesea.